Rais wa Umoja wa Bunge Duniani IPU na Spika wa Bunge la Tanzania Daktari Tulia Ackson amewasisitiza wajumbe wa bunge hilo kumwamini na kumpa nafasi afanye kazi yake na waache kufikiria dhana ya ukoloni kwa wanaofikiria hivyo.
Give me a chance to lead this institution according to the
Nipeni nafasi niongoze taasisi hii kulingana na maadili tunayosimamia, sio kunisulubisha eti kwa sababu natoka nchi fulani. Labda baadhi yenu mnahisi akilini bado tunatawaliwa na ukoloni. Hapana, hapana, sisi sio. Kwa hiyo naomba tuheshimiane. Ninafanya kwa ubora niwezavyo na ndivyo nitafanya. Hiyo ndiyo ahadi yangu kwenu na nitaendelea kufanya hivyo. Asante sana. Masuala mengine yametolewa hapa, hasa akitaka niseme. Kuna mtu alisema wanataka rekodi kamili. Sikurekodi mkutano, kwa hivyo sina rekodi hiyo. Pili, maazimio pale waliposhiriki, wameshiriki mara kadhaa na pia niliyataja. Watoto waliotekwa nyara ambao wako Urusi. Hilo ni suala muhimu kwa IPU. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja na kikosi kazi na tutaendelea kufanya kazi pamoja ili kuhakikisha watoto wanarudishwa Ukraine. Umezungumza kuhusu maombi ya maandishi. Nimejibu kila ombi linalonijia. Uzuri wakija kwangu wanakwenda kwa katibu mkuu pia. Hakuna siri juu ya jambo hili.
I have responded to every
Daktari Tulia Ackson amesema hayo wakati akifungua mkutano mkuu wa 149 wa IPU uliofanyika Geneva nchini Uswizi, ikiwa ni baada ya baadhi ya wajumbe kukosoa uamuzi wake wa kufanya ziara Urusi na kukutana na rais wa nchi hiyo Vladimir Putin. Mkutano huu umehudhuriwa na takriban washiriki 1500 wakiwamo maspika, naibu maspika, wakuu wa misafara na wabunge, na unatarajiwa kuhitimishwa Oktoba 17 mwaka huu kwa kutoa maazimio muhimu yatakayolenga kutatua changamoto za kimataifa zinazoikabili dunia kwa sasa. Mimi ni Raymond William.